Karibuni wakulima wa kuku katika miji mingi ya Kenya wameanza kuangazia mifumo ya vizimba, yani battery cage. Hii ni kutokana na ukosefu wa ardhi, hitaji kubwa la mayai na nyama, na pia kupunguza mizozo kati ya binadamu na wanyama. Hata hivyo, makundi ya kutetea haki za wanyama yameelezea wasiwasi wao kuhusu mifumo hii, wakisema kwamba inazuia uhuru wa wanyama. Mwanahabari wetu Kombo Alfayo amezamia swala hili na kina na kutuandalia makala yafuatayo.
Ni katika shamba hili dogo la kuku pembezoni mwa mji wa Keroka katika kaunti ya Nyamira, Milka Nyamache anawapa kuku wake chakula. Nyamache ni mfugaji maarufu wa kuku katika eneo hili na anatumia mfumo wa vizimba, kwa Kiingereza battery cage system, kuwafuga kuku wake.
Mashamba yetu hapa ni madogo mno, area yetu iko limited. So nikiziachilia hawa kuku ni wengi, kuku 2,000. So nikiwafungulia nitapata kama nimepata shida na majirani zangu. Wanaweza enda kwa shamba ya wenyewe, hawa ni kuku wakula hata mimea ya wenyewe, yenye italeta uhusiano mbaya kwa majirani wangu.
Mfumo wa kutumia vizimba, yani battery cages, ni pale ambapo kuku hufugwa kwenye visanduku vidogo vidogo na kutaga mayai. Nyamache anasema kuwa mfumo huu ni bora zaidi kuliko mifumo mingine.
Hata kutambua kuku mwenye amekuwa mgonjwa inakuwa rahisi sana, kwa sababu vile wako hapa kwa vizimba, kuangalia kila mmoja kama ako na shida fulani inakuwa rahisi. Even mayai wakati wanataga, correction ya mayai inakuwa rahisi sana.
Katika eneo la Dagoretti Kusini katika kaunti ya Nairobi, Mary Nduta ni mfugaji mwingine wa kuku anayetumia mfumo wa deep litter katika eneo la Dagoretti jijini Nairobi. Kulingana na Nduta, mayai yanayotokana na mfumo huu yanapendwa sana kwa sababu huwa safi na ubora wake.
Challenge was the quality of feeds. Another one is space, because now we're in Nairobi. Yeah, we would have loved to let the chicken be free and eat grass and enjoy the sunlight. The water, we ensure that they have water throughout the day and night. For food, we feed them twice a day, in the morning and in the evening. We give the highest ratio in the evening than at night, than in the morning, so that when they go to sleep, they can digest slowly, and also because of the cold weather, they can generate heat to keep them warm during the night.
Katika siku za hivi karibuni, kutokana na ukosefu wa nafasi za ajira na mahitaji ya mayai na nyama, mifumo hii imeonekana kuwa bora zaidi kwa wafugaji wa kuku katika maeneo ya mijini. Hata hivyo, mashirika na makundi ya kutetea haki za wanyama yanasema kuwa mifumo hii inaendelea kuzuia haki na uhuru wa ndege hao.
We have been using a guideline that was formulated by Kenya Bureau of Standards, and that has been assisting us to assess a couple of farms. We have done some pilot assessments with some farmers, and we have been trying to look at their poultry production chain, how they transport their animals, how they slaughter their animals, and how they consider welfare in all these different sectors. This program is embedded in one of our key pillars, which is better animal welfare. And through our interactions with farmers, we are able to advise them on better disease control, good biosecurity, better spacing, and better handling of animals to ensure minimal stress levels, and that will ensure good welfare and good productivity in their farms.
Takwimu kutoka shirika la chakula na kilimo cha Umoja wa Mataifa FAO zinaonyesha kuwa takriban ndege milioni 50 huchinjwa nchini Kenya kila mwaka, huku milioni 27 kati ya ndege hao wanaochinjwa bila kufuata taratibu zilizowekwa. Hali hii ikizua wasiwasi zaidi kuhusu ustawi wa wanyama, hususan kuku na usalama wa chakula. Yote tisa, iwapo watu watatii harakati hizi za wanaharakati wa haki za wanyama, basi huenda dua la kuku likamfikia Maulana. Kombo Alfayo nikiripotia TV47.